Mambo vipi mwana SnS? Karibu kusikiliza Nyuma ya Pazia la Soka na mimi ni Given Kashimoto. Leo nimekuletea story moja kuhusiana na makocha ambao walileta mapinduzi kwenye timu zao kupitia suala zima la nidhamu. Katika ulimwengu wa soka, nidhamu ni mojawapo ya nguzo muhimu inayoweza kubadilisha timu kutoka kuwa ya kawaida hadi kuwa ya kipekee. Hii imethibitishwa na makocha wakubwa ambao walijenga himaya zao kwa msingi wa nidhamu kali ndani na nje ya uwanja. Kila kocha ana mbinu yake ya kipekee ya kudhibiti wachezaji wake, na mara nyingi mbinu hizi zimewavuta makocha hawa kwenye vichwa vya habari. Na leo nimekuletea makocha hao. Namba 1 ni Sir Alex Ferguson, kocha wa Manchester United tangu mwaka 1986 hadi mwaka 2013. Sir Alex Ferguson aliyekuwa kocha wa Manchester United ni mmoja wa makocha maarufu kwa kusimamia nidhamu kwa umakini mkubwa sana. Ferguson alikuwa na sifa ya kuwa mkali na mwepesi wa kuchukua hatua kwa wachezaji waliokuwa kinyume na sheria zake. Mwaka 2005, Ferguson aliingia kwenye headlines za kumfukuza nyota wa timu hiyo Roy Keane baada ya kugombana naye hadharani kuhusu nidhamu. Aliamini kuwa timu yenye nidhamu kali inaweza kufikia mafanikio makubwa, na falsafa hii ilimsaidia kushinda mataji 13 ya ligi kuu ya England, yani EPL, na ligi ya mabingwa Ulaya mara mbili. Namba 2 ni Pep Guardiola, kocha wa Barcelona, Bayern Munich na Manchester City tangu mwaka 2008 hadi sasa. Pep Guardiola ambaye kwa sasa ni kocha wa Manchester City ameendelea kufuata msimamo wa nidhamu tangu akiwa Barcelona mwaka 2008. Guardiola alijulikana kwa kusimamia nidhamu ya timu na kutokuwa na subira kwa wachezaji wasiofuata maagizo. Mwaka 2009 alifikia uamuzi mgumu wa kumwacha Samuel Eto'o na Ronaldinho Gaucho nje ya timu kwa sababu ya kutofuata nidhamu aliyokuwa akiitaka. Hii ilimsaidia kujenga kikosi imara kilichotawala Ulaya na kushinda mataji ya ligi ya mabingwa mara mbili ndani ya miaka mitatu. Namba 3 ni Hans Flick, kocha wa Bayern Munich pamoja na Barcelona 2019 hadi sasa. Hans Flick ni kocha ambaye hivi karibuni ameonyesha msimamo mkali kuhusu nidhamu. Akiwa Bayern Munich alijulikana kwa kuanzisha kanuni kali za mavazi na nidhamu ya mazoezi. Mwaka 2020 Flick alikataa wachezaji wake kuvaa mavazi tofauti walipoenda uwanjani, akisisitiza kuwa wote wanapaswa kuvaa jezi za timu kwa umoja na nidhamu. Baada ya kufanikiwa na Bayern, Flick ameendelea na kanuni hizi akiwa kocha wa Barcelona, akitaka wachezaji wake kuwa na nidhamu sawa ndani na nje ya uwanja. Mfumo huu wa nidhamu umekuwa muhimu katika kuleta mafanikio kwenye klabu zake. Hii ni Nyuma ya Pazia la Soka na mimi ni Given Kashimoto.